Kimilili Didmus Barasa ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000. Hii ni baada ya kuhusishwa na tuhuma za kumpiga mwanamuziki Stephen Masinde almaarufu Steve K. Barasa alikamatwa asubuhi ya leo alipokuwa nyumbani kwake Kimilili baada ya mwanamuziki huyo kuandikisha mashtaka dhidi yake akidai kupigwa na kujeruhiwa na mbunge huyo.
Katika kanda ya video iliyosambaa mitandaoni kuelekea mwisho wa wiki iliyopita, mbunge huyo anaonekana akimzaba kofi mwanamuziki huyo katikati ya umati wa watu huko wadi ya Kamukuywa, eneo bunge la Kimilili. Inasemekana kwamba Barasa alikuwa anazindua mradi wa madarasa 5 mapya, mradi ambao mwanamuziki Steve K alikuwa amepatiwa kandarasi ya kujenga katika shule ya msingi ya Baptist Lurare huko Kimilili. Kizaazaa kilitokea pale mwanakandarasi Steve K na mwenzake Ronald Wafula waliyafunga madarasa aliyofaa kuyazindua Barasa, wakilalamikia kucheleweshwa kwa malipo, jambo ambalo lilimkathabisha mbunge huyo. Mwanakandarasi huyo ambaye ni mwanamuziki mashuhuri maeneo ya magharibi mwa nchi pamoja na wenzake walikuwa wanadai malipo ya shilingi milioni 3.4 kutoka kwa ofisi ya CDF ya eneo bunge la Kimilili. Ripoti za polisi zinaarifu kwamba K alimshtaki mbunge huyo ambaye pia ni mwandani mkubwa wa naibu rais William Ruto kwa kumpiga na kumjeruhi. Kisa hicho cha Ijumaa iliyopita kilibua hisia na mjadala katika mitandao ya kijamii, huku baadhi ya Wakenya wakimsuta mbunge huyo na kumtaka naibu rais William Ruto kulizungumzia tukio hilo. Kufuatia kusambaa kwa video, Didmus Barasa alikanusha madai kwamba alimpiga kofi K kwa madharau kufuatia kusambaa kwa video, na badala yake kudai eti alikuwa anamkumbusha mwanakandarasi huyo afiche uchi wake, kwani zipu ya suruali yake ilikuwa wazi hadharani. Waris Kimathi, Look Up TV.
Mtazamaji, kumbuka.